Gloria Milimu, KTN News.
Listen.
Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC imetoa ripoti yake ya uchunguzi wa faili 17 ambazo zimefikishwa katika afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma katika kipindi cha miezi mitatu ya mwaka huu. Miongoni mwa faili hizi ni pamoja na ambayo inayohusu idara ya michezo, utamaduni na sanaa, ambapo inakabiliwa na tuhuma za ufisadi katika mchakato wa zabuni katika maandalizi ya michuano ya mataifa ya Afrika. Inadaiwa kusababisha kulikuwa na ufujaji wa shilingi bilioni 1.5. Ode Francis anaripoti kamili.
Katika uchunguzi wa kina katika kesi za ufisadi na tume ya EACC, mkurugenzi wa mashtaka DPP amepokea faili 17, kila moja ikichunguza ubadhirifu na ufisadi. Wakati huo huo, faili mbili zimependekezwa kwa hatua zaidi za wizara mbalimbali, faili zingine nne zikirudishwa tena kwa tume ya EACC kwa uchunguzi zaidi. Hata hivyo, faili nne zimetengwa kwa ajili ya kufungwa na kuhitimishwa. Kesi inayohusisha idara ya serikali ya michezo, utamaduni na sanaa, madai ya ufisadi yameibuka yakiingilia mchakato wa utoaji zabuni kwa mradi wa kiwango kikubwa, ubunifu, ugavi, upimaji, uagizaji na usimamizi wa mawasiliano, uagizaji na usimamizi wa mawasiliano ya udhibiti wa upatikanaji wa usalama, mifumo ya sauti na picha na taa katika viwanja vitano, yote katika matarajio ya mashindano ya mataifa ya Afrika yaliyotarajiwa kufanyika mwaka 2018. Kiasi cha shilingi bilioni 1.5 za Kenya inadaiwa kupotea. Kulingana na EACC, maafisa wanaoshutumiwa kwa ubadhirifu na ukiukaji wa sheria katika mchakato wa ununuzi unaohusiana na mchuano wa mataifa ya Afrika ya mwaka 2018 ni pamoja na katibu mkuu wa wakati huo Peter Kaberia, afisa mkuu wa fedha Stephen Mudhuma, mkurugenzi wa utawala Harun Chebet Komen, mhasibu mkuu Enoch Onditi, maafisa wote wa idara ya utamaduni na sanaa, msimamizi mwandamizi mhandisi katika Sport Kenya John Kimende Ruga, rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa Kithuku, mkurugenzi wa kampuni za Auditel Kenya Marcos Gonzalez Puente. Wizara ya Michezo, Utamaduni na Sanaa pamoja na Sport Kenya ilishtakiwa kwa kupanga hafla hiyo. Uchunguzi umegundua kuwa Auditel Kenya, kampuni iliyo katikati ya mchakato huu, ilipata zabuni hiyo kwa njia ya udanganyifu, ikiimarisha zabuni yao kwa hati ghushi. Uchunguzi zaidi ulibaini kutokuwepo kwa huduma zilizotolewa katika viwanja vitano vya michezo licha ya malipo makubwa ya milioni 330.5, ikionyesha matumizi mabaya ya mamlaka yaliyofanywa na maafisa wakuu katika idara hiyo. Mpango huo unazidi kuwa mzito huku uchunguzi wa kifedha ukionyesha kuwa Auditel Kenya ilifaidi na kuongeza hazina yake kwa fedha za umma, ikituma milioni 25.6 kwa Resta Enterprises. Baadaye iligawanya fedha hizi kwa watu binafsi wanaohusishwa na shirikisho la soka nchini na makampuni kama vile Lispath Limited na Listrade Limited, yote ikiwa na mpango wa kufuja faida iliyopatikana kwa njia isiyo halali. Mnamo Januari 8 mwaka 2024, ripoti kuhusu kashfa hii ilitumwa kwa ofisi ya DPP ikipendekeza mashtaka dhidi ya wote waliohusika. Uchunguzi mwingine kuhusu madai ya malipo ya ulaghai ya milioni 250 zilizotolewa na serikali ya kaunti ya jiji la Nairobi kwa ajili ya Kuza Farm na Allied Limited kama fidia ya ununuzi wa kipande cha ardhi kilichoko katika eneo la viwandani Nairobi wakati wa mwaka wa kifedha mwaka 2019 mwaka 2020, yote yakipendekezwa kwa ofisi ya mkuu wa mashtaka nchini.
Vyuo vya anuwai nchini.